Nashukuru sana watu nafanya bidii kusaidia mimi kwa njia ya skuli, ya shule. Mungu nabarikie wote, kwa maana hiyo ni amani ya Bwana, si mimi. Jana amekuja hapa na kuku sita na nasaidia juu ya school fee, alafu hawa na nasaidia mimi na pesa. Mimi napiga asante sana kwa maana watu nasaidia mimi tofauti tofauti, napeleka money kwa akaunti ya school ya kusaidia watoto kusoma. Napiga asante sana sana. Mungu nabarikie watu wote.
I'm here because that issue of this grandmother has touched an entire nation, and it speaks to how much Kenyans want to support each other. Me and Team Sisi kwa Sisi tumekuja hapa kwa kina Atomi kusupport hawa watoto, sio hawa tu. Tumeongea na principal akaniambia Mungu ametumia hawa wawili, but I had to get here. Nilikuwa Mombasa nikachukua ndege mpaka Kisumu. I had to be in Homa Bay today just to witness what God is doing here. I want to call upon Kenyans to support this school. Yeah? Hii shule iko na watu, kuna reason kwa nini Mungu amemulika hii shule. Iko na watoto very bright, but unfortunately it has the most underprivileged, vulnerable, wale hawana uwezo. So that's why God amemulika hapa. Hiyo nini? Paybill imewekwa hapo. Tuma tu 10,000, tuma 50, we tuma tu. Hawa watoto watasoma na watanunua basi, watanunua vitabu. Yeah? We have a very brilliant principal here. He's actually a writer. Ukiona ni kitabu ameandika, James Kabaraka. Ameandika Physics Explained. That should show you. Yeah, not very many teachers or headmasters or principals write books. Yeah, this is just a testimony to what's happening in this school. A very small, na venye Atomi amesema, very clean school. Tuma pesa wale orphans wako hapa wasome.
Many people are really waiting to hear what are you going to do for them at least to ensure that the remaining four.
Yes, today I'm going to post right now, wataelewa. Naenda kuweka namba ya mama, namba ya shule. First of all, ensure these two kids waende nini, waende university. Tumwambia he wants to be a journalist. Nimeomba principal next week amkubalia hata kama ni weekend, wakuja tuwapeleke NTV, tuwapeleke Citizen. Huyu anataka kuwa daktari, tumpeleke KNH, tumpeleke Nairobi Hospital, at least waguze hizo vitu. But I am just beseeching Kenyans, let us support. It's high secondary, Adiedo Mixed Secondary School. Yeah, I'm insisting on that key point because I know why. Yeah, let us visit them. Yeah, come paint, shule ni safi, paint, leta basi, hata kama ni mini bus, leta ng'ombe, leta maziwa. Yeah, kama kuna kuku, si usilete ka school fees, leta tu kuku wa kule, si ndio?
So from your own experience, what you've witnessed, the situation is dire.
Yes, it's dire. Nimefika hapo, the balance is 4.2 million that this gentleman amebeba kwa shoulder yake for the whole school. Yeah, but the sad part is that they have the children are very able, yeah, intellectually and even talent wise. So unaweza imagine hiyo 4.2 inamaanisha wako nini, wako disabled mahali kama shule, yeah? So let's support the school at whoever you are, politician, pastor, even government, yeah?
So Sisi kwa Sisi is going to stand with
Mimi naanza na mimi. I always start with me. Mimi kitu naenda kupost utaelewa. Utaelewa ukiona hiyo caption yangu. Sisi kwa Sisi, we are on the forefront, but requesting other Kenyans to come and support. God bless you. Asante.